Mchungaji akaanza kushusha maombi, sikila kaloko po po po, amina, yenterepo bo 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 bo, amina. Kabla hujafika jioni utapata mtoto, amina. Ile mshirika anafumbua macho tu kumtizama mchungaji, bwana Mtalimbo umeenda mnala, unataka kutoboa suruali. He, mshirika akaona hivi ndivyo nitakavyopata mimba kabla ya jioni. Kiatu akakimbia, hey, mchungaji, mchungaji. Mchungaji akabaki tu anaishikilia, anasema, oh, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nini? Tafuta mke mchungaji. Hebu tuendelee na hii story alafu ndo utajua hivi ni kwa nini tena mchungaji akishika tu watoto wa kike mtalimbo unaenda mnala. Mimi naitwa John, hii hapa ni Movie Bank 1. Sasa kama ulizoea kunipata kule Movie Bank, nipo huku Movie Bank 1. Ukikutana na hii sauti haujachelewa mwanafamilia, zaidi tu unabonyeza alama ya kusubscribe, ila pia ukilike, ucomment, ukashare kwa wanetu pia itakuwa ni unyama zaidi. Wanangu wa Movie Bank kule, hebu tuamieni huku Movie Bank 1, maana burudani zinashuka kila kukicha, yani kila siku na burudani yake. Sasa twende kwenye hii story alafu ndo utajua mchungaji ana kizaazaa gani kinachomsumbua. Huyu mwamba anaitwa Jona, na hapa babake alikuwa hospitali. Hali ya babake ilikuwa mbaya sana, yani kiasi kwamba anaona kabisa mwili unataka kutengana na nafsi. Mzee ikabidi amuite kijana wake pamoja na viongozi wengine wa kanisa. Walipofika hapa akawaambia kuwa hali yangu kidogo sio nzuri, endapo kama nitakuwa nimeondoka kivyovyote anayetakiwa ashike mikoba ni huyu kijana wake. Wakawa wamesikiliza maelekezo ya mtumishi wa Mungu. Haikuchukua sekunde, mtumishi wa Mungu aliukata moto pale, amsha amsha na wewe, yani tayari Mungu ameshampenda zaidi. Sasa tukirudishwa kunako nyumba ya mzee wa kanisa mmoja, yani mzee wa kanisa anayehudumu katika kanisa hilo hilo ambalo mchungaji tayari ameshakata moto. Ana binti yake anaitwa Priscilla. Haka ka Priscilla ni vile vibinti ambavyo wazazi wao ni watumishi wa Mungu, afu vyenyewe vimepinda kweli, vipo vingi sana hivi. Vinakula bangi, vinakula sigara, vinagonga pombe, haviandafiki kitu chochote, afu vikija kanisani vinakuwaga vijeuri vijeuri hivi. Hata uvaaji wao huwa vinavaa kifuska kweli, havinaga adabu hata kidogo. Wakati wazee wakiwa hawapo, wako bize na masuala yao ya kikanisa kanisa huko, mara kikamuingiza mwanaume humo ndani. Huyu mwamba anaitwa Peter. Sasa Peter pamoja na mchungaji mtarajiwa, yani John ambaye ameachiwa majukumu na baba yake, ni watu wa karibu sana, muda wote wanakuwa wako pamoja, yani kikanisa kanisa ni kama Peter ndo msaidizi wa mchungaji. Peter anakula hii nyama huku, yani mzee wa kanisa akitoka, Peter anaingia anakuja kuila hii bidada. Peter kaishamaliza anamwambia, unaonaje kama unaweza ukawaambia wazazi wako mimi nikakuoa? Unajua kwa namna ninavyokupenda sitaki kukuibaiba. Binti akamwambia, we nakusaidia tu, usitake kujichanganya, mimi siwezi kuolewa na wewe. Akamtolea mbavuni Peter. Ile wazee wametoka kwenye sekeseke la mchungaji huko tayari amekata moto, wanarudi nyumbani wanamkuta mtoto ana smoke humu ndani, anakula wida humu ndani. Wazee wakaanza kumuuliza, we mtoto hauna adabu hivi kweli hapa sitting room umekaa unakula wida? Vipi kama ikitokea kuna mshirika atakuja hapa ghafla, hauoni kama unaweza ukaleta kizaazana ikaonekana kabisa yani we binti? Binti akaanza kuwasha moto, nyie mnafanya vingapi? Mbona mimi siwaingilii? Mbona nyie ni walevi? Mara ngapi mnakunywa pombe hapa mimi na nyamaza? Kwani tunaingiliana uhuru? Kila mtu afanye vyake kwa nafasi yake, tusitake kuingiliana uhuru, kila mtu aheshimu uhuru wa mwenzie. Hilo likawa limepita, maana lilikuwa ni gumu sana. Mama akaja kukaa pamoja na mwanae, akaanza kumwambia mwanae, unajua mwanangu, mimi nataka nikushauri kitu kwa uzuri tu. Unajua Pastor Jona yeye ndo anaenda kulishika lile kanisa kwa sasa hivi, na Pastor Jona bado hajaoa. Unaonaje kama unaweza ukaanza kujisogeza karibu na yeye? Nafikiria kama anaweza akawa mumeo. Binti akasema, unaona mama, mnavuka mipaka, kwa nini mnaniingilia? Sasa hivi tena mnaanza kunichagulia ni nani anioe? Unahisi hicho ndo kitu ambacho mimi nataka? Niacheni mwanaume wangu, nitatafuta mwenyewe. Mama akasema, hapana, sisi tunaangalia kilicho bora kwako mwanaitu, sio kwamba labda tunakuchagulia, ila tunaona yule ni mtu sahihi na hiki kitu ni kitu ambacho tunakihitaji kwenye familia yetu. Endapo kama utaingia kwenye ile familia, tayari itakuwa tumetengeneza connection nzuri sana kati yetu sisi na ile familia, kwa ni vyema ufanye hivyo. Binti akaanza kuingizwa kwenye mfumo, wazazi wanamshawishi kweli abadilike, amtengeneze Pastor Jona, Pastor Jona ajae kwenye mfumo wao. Sasa hawa viongozi wa kanisa ikabidi wakutane nyumbani kwa Pastor Jona. Hii yote ni kujaribu kuzungumza na Pastor Jona, maana yeye ndo ameachiwa majukumu na yeye ndo inabidi awe mchungaji kwenye lile kanisa, yani avae viatu vya baba yake. Hawa ni wazee wa kanisa na watumishi wengine mule kanisani. Wakaanza kumshauri Pastor Jona kuhusiana na swala la kuoa, kwa sababu kulimudu kanisa ukiwa hujaoa inakuwa ni ngumu sana. Zitakuja kesi za wanandoa, utashindwa namna ya kuzisolve kwa sababu wewe ni bachelor, haujui hizo ndoa huwa zinafanyikaje huko ndani. Pastor Jona akawa analukaluka na wazazi, kila mmoja akaanza kumsifia binti yake. Hii familia ikaanza, unajua mtoto wangu Priscilla, Priscilla ni mtumishi wa Mungu, ana roho wa Mungu sana ndani yake. Hakika ni mwanamke ambaye kama ukipata nafasi ya kuwa naye anaweza akakusaidia sana katika maombi, maana mama mchungaji ndo anayesimamiaga sana kwenye idara ya maombi. Kwa hiyo ni vyema kama ukimpata binti yangu utakuwa umetengeneza kitu imara sana, utakuwa umepata mke mwema sana ambaye atakufaa sana kwenye huduma. Hasa huyu bi mkubwa naye amekaa hapa pembeni anasikiliza na nyamaza. Yeye naye pia ana binti yake, binti yake anaitwa Cindy. Kwa hiyo naye akataka kumkatia pande binti yake, lakini ikawa ngumu, yani ni kama vile hii familia imemzidi nguvu. Mama akakaa kimya tu. Priscilla akaanza kuandaliwa, aanze kuwa na muonekano ule ambao mchungaji akiuona ni lazima atavutiwa naye na ataona hakika huyu ndo mwanamke ambaye anastahili kuwa mke wa mtumishi wa Mungu. Priscilla akaanza kubadilika namna ya uvaaji, akaacha kuvaa visuruali suruali, kuvaa visketi vifupi, akaacha tabia zake za kuvuta bangi hadharani, akawa anaanza kujificha ficha, akivaa anavaa vilemba, anavaa sketi ndefu, mashati marefu, muda wote sika la baba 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 sika kaka kaka. Na kweli leo pasta akaalikwa nyumbani kwao na Priscilla. Alivyofika bwana Priscilla akapewa nafasi ya kusimamia hapa, yani yeye ndo aendeshe hiki kiibada, yani aombee hata chakula tu ili mradi mchungaji aone mwanamke anatema cheche kiasi gani. Kichaka pewa rungu tena. Priscilla akaanza sika la baba baba, hiki chakula kikatibu mapafu, kikatibu maini, hakika atakayekula kama alikuwa ni mwembamba akawe mnene. Mpaka mchungaji akaona ubinti mbona anatema cheche kiasi hiki. Yule bi mkubwa mama yake Cindy amerudi nyumbani, akaja kumwambia Cindy, mwanangu umekaa hapa unashangaa shangaa hivi, unajua kama kuna watu watachukua nafasi yako huko? Tayari kule mama yake Priscilla anampambania Priscilla akaolewe na Pastor Jonah, na mimi naona kabisa wewe ndio unastahili hiyo nafasi. Cindy akasema hapana mama, mimi sitaki kuingia kwenye hiyo ligi, mimi sihitaji kuolewa na yeye, kwa nini tufanye hayo yote? Mama akasema acha ujinga, wewe unajua nini? Mimi mama yako ndo nakwambia, najua kipi kilichokuwa bora kwako. Nenda kule, hebu chukua hiki chakula mpelekee kule, akikuona tu kule anaweza akatengeneza mawazo yote, hebu jipitishe karibu na yeye aanze kukuonaona, huenda akaanza kukufikiria. Hey, binti ikabidi aifuate tu kauli ya mama yake, japo yeye alikuwa hataki. Ila akiwa anatoka nje ya nyumba, anaondoka kumpelekea Pastor Jonah chakula, anakutana na mama yake Priscilla akiwa anakuja hapa kwao. Akamuuliza, binti unaenda wapi kwani? Binti akamwambia mama amenipa hiki chakula nimpelekee Pastor Jonah kanisani. Akaona oho, wow, basi sawa, ni jambo jema, mwambie mama yako Mungu atambariki sana kwa alichokifanya. Oh, sikala baba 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 baba. Binti amina. Hawa mama wanajifanya wako rohoni, kumbe ni wauni kinoma. Bi mkubwa alivyoingia ndani akamwambia Priscilla, uko hapa ndani unavuta bangi tu, mpumbavu wewe, haujui kama nafasi yako inachukuliwa huko. Tayari mama yake Cindy ameshamtuma Cindy apeleke chakula kwa Pastor Jonah nyumbani huko, wewe uko hapa unashangaa shangaa, nafasi yako inachukuliwa, hebu chukua na hiki chakula, wewe nenda huko ukatetee nafasi yako. Mambo yakaanza kuwa mengi hapa. Pastor John akiwa yupo hapa anasoma Biblia pamoja na Peter, mara akaingia Cindy. Cindy amekuja na chakula alichopewa na mamake amletee Pastor. Pastor alishukuru sana na akafurahi sana na akamwombea baraka nyingi sana mamake, hakika afanikiwe sana. Muda si mrefu mara anaingia Priscilla na yeye naye amebeba bakuli la chakula naye. Hey, wakashangaa binti anavyoingia, anaingia sika la baba baba baba, oh si si si. Watu wote amina amina. Binti anaonekana yuko rohoni sana muda wote, yani ni utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu ndo upo karibu na yeye. Kumbe kameshavuta bangi huko, kamejipulizia tu perfume, kamekuja hapa kasisikike kama kananukia bangi. Mchungaji anafurahi kweli, anamuona Priscilla analoa Mungu sana muda wote, binti anatema cheche tu, ni moto uliokuwa ndani yake. Sasa Cindy anamjua Priscilla vizuri kama ni mvuta bangi mmoja hivi, kwa hiyo hana namna yote ya kumuumbua zaidi, inabidi tu awe mpole. Na pasta anaonekana kama kumuona Priscilla ndo bonge la dada. Cindy akaaga na akaondoka nyumbani. Priscilla akabaki hapa. Unajua mchungaji, mama amenipa hiki chakula nikuletee. Amesema uende kawa una njaa na haujapika, so nilete chakula nyumbani mwa Mungu. Kijana akaona yes yes, ni kweli. Hata Biblia inasema nyumbani kwa Mungu kiukweli njaa haiwezi kupiga, kwa hiyo hakika naona hili. Peter akabeba mfuko mmoja na Priscilla mfuko mmoja, wakaleta huku jikoni walau wakipasha hiki chakula. Peter na Priscilla hawa ni watu ambao wako kwenye mahusiano, ni wapenzi. Na Peter anamjua Priscilla vizuri, ni kavuta bangi kalevi fulani hivi, kahuni kamoja hivi. Sasa anakambia mbona kama unaanza kujifanyisha kama ni vipi? Akamwambia utulie hivyo hivyo, unataka nini? Akamwambia sasa sikiliza nikwambie, kama unataka nitulie hivyo hivyo, jioni natakiwa nikupate nikulambe hata kimoko. Binti akasema jioni nitakuwa busy. Akamwambia oho, utakuwa busy? Basi amini kuwa Pastor John atajua kila kitu kuhusu wewe. Ikabidi Priscilla awe mpole tu, maana Peter anaweza akamuumbua muda si mrefu. Nyumbani kwao Priscilla sasa ni walevi hao, wanashia kismati jini hapa. Akila mama anampa na baba naye anapiga pafu, akichoka baba anampa na mama naye anapiga pafu.
Muda wote vinalewa tu. Sasa Priscilla amerudi mpaka nyumbani, ametoka huko kwa Pastor Jona, maana baada ya kupeleka chakula alipata wasaa wa kupiga stori sana na Pastor Jona. Pastor Jona akawa amemteua Priscilla kuwa kiongozi wa mabinti kanisani, na pia akamwambia yeye ndo atakuwa sekretari wake ofisini kwake. Kwa binti ni kama ameshaipata ajira kabisa, kwa sababu anaonekana ni mtu wa rohoni sana na muda wote ni sika la baba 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 baba, anatema cheche na moto uliokuwa ndani yake. Pastor ameshindwa kuelewa kabisa, yaani Mungu ameshindwa kumfunulia kuwa pastor unaingia mkenge. Mama akaanza kufly, nilisema, si unaona sasa hii tayari imeanza kuwa. Mwanangu, niliamini hii nafasi unaenda kuipata. Baba akamwangalia binti na akamwambia, wewe Pastor Jona amekuteua kuwa kiongozi wa mabinti kanisani, wewe hauwezi kuwa kiongozi wa idara ya mabinti kanisani, labda uwe kiongozi wa mavuta bangi Nigeria hapa. Binti aliwaka kinoma, baba upendi kitu kizuri kutoka kwangu, kitu chochote kikiwa kizuri kwangu wewe ni mtu tu wa kupinga. Sawa sawa sawa. Binti asubuhi imebidi aende huko kwenye hicho kibarua ambacho ameteuliwa. Ni sekretari wa mchungaji, ila pia ndo kiongozi wa idara ya mabinti hapa kanisani. Binti alivyofika anamkuta Cindy akiwa anasafisha ofisi ya mchungaji. Ni miaka mingi sana Cindy amekuwa akifanya hivyo, ni utamaduni wake na ni utaratibu wake kwenda kusafisha kanisa, kusafisha ofisi ya mchungaji. Binti akiwa anaendelea na utaratibu wake, mara Priscilla kaingia. Alivyoingia akaanza kumsolola Cindy, haujui kama hii ni ofisi ya mtumishi wa Mungu? Ona ulivyovaa, umevaa kama upo kwenye chumba cha boyfriend wako, unavaa nguo za kumtamanisha, si ndio? Hivi kabisa huwezi kuwa na aibu kwenye nyumba ya Mungu, unavaa visuruali vimekubana, vimekuchola hivyo, vikalio vyote viko nje. Cindy akamwambia, hebu naomba uniache. Mara mchungaji akaingia, nini kinaendelea hapa? Priscilla, unaona nilikuwa najaribu tu kumwambia katika namna nzuri kuwa asivae haya mavazi, angalia mavazi yalivyomchola, sio vizuri mbele ya uwepo wa Mungu, na hapa ni sehemu ya Mungu, ni sehemu patakatifu, ni ofisi ya mtumishi wa Mungu. Kwa nini anavaa hivi? Si kwa ubaya, lakini mchungaji akakazia nondo kweli. Ni kweli Cindy, hautakiwi kuvaa hivi, hii ni nyumba ya Mungu, kwa nini unavaa hivi? Sio vizuri. Angalia Priscilla alivyovaa kuanzia juu mpaka chini, binti amejistiri sehemu yote ya mwili wake. Kumbe asijue tu Priscilla ni msafi wa mavazi, lakini ni mchafu wa nafsi. Ila Cindy anaweza kaonekana ni mbovu kwenye mavazi, lakini nafsi yake imenyooka na huende ikawa iko sawa sana na Mungu. Mchungaji alivyompa mineno Cindy, mwisho wa siku ikaonekana kama Cindy ni mkosefu sana, Priscilla ndo mtumishi wa Mungu. Cindy akaendelea na utaratibu wake wa kusafisha kanisa, akabaki Priscilla amekaa na mchungaji hapo anaongea. Priscilla anaona kabisa amemweza mchungaji. Leo ni siku nyingine tena. Ile Cindy anakuja kusafisha kanisani, anamkuta tena Priscilla na mchungaji muda wote wanazungumza huku ofisini. Binti kama kawaida yake, mchungaji akamwambia, nakuona binti, upo? Nipo mchungaji. Naona umekuja kama kawaida yako kusafisha. Ndiyo baba mtumishi, nimekuja kusafisha. Baada hapo mchungaji akamwambia Priscilla, tuna mengi ya kuzungumza. Kama vipi nikutoe out baadaye, hata jioni tukajuane zaidi, kwa sababu naona kabisa roho ya Mungu muda wote uko ndani yako, huenda ukaniambukiza hiyo roho ya Mungu ulionayo. Binti akaona ndiyo mchungaji, hebu tutoke tumpishe kwanza Cindy aendelee kusafisha. Mida hii tayari mchungaji ameshamalizana na Priscilla na amemsindikiza kumrudisha nyumbani. Alivyomfikisha hapa anataka ashuke aondoke. Priscilla akamshika mchungaji mikono, mchungaji naomba tuombe kwanza kidogo. Mchungaji, hivi vitu ndo vinavyomchanganya. Mchungaji, yeo ndio. Oh baba sika la kara pa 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 pa. Amina. Yekere tente, amina. Yoro toto paroko pa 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 pa. Amina, amina. Mchungaji, uwe na usiku mwema, mimi narudi ndani. Priscilla akaingia ndani kwao. Alivyofika wazazi wanakula gambe tu hapa na mishkaki. Vipi huko imekuwaje? Kila kitu kiko sawa. Mchungaji yuko mkononi mwangu sasa hivi, haluki wala hapindui. Binti akafunua hapa kidro chake, katoa kiberiti, katoa na fegi, kaiwasha fegi hapa mbele ya wazee. Wazee wanakula gambe, binti anakula fegi hapa mbele yao, na hawa wote ni watumishi wa Mungu kanisani. Mzee akamwambia, sasa kwa nini usibadilike kabisa? Mbona unaendelea kuvuta fegi? Baba niache. Mara mlango unagongwa. Nani anagonga? Pasta akasema ni mimi Pastor Jona. Priscilla amesahau Biblia yake kwenye gari yangu. Ho ho ho, humu ndani wakaanza sika la baba baba baba. Yes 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 yes. Priscilla anahangaika muda huo, atafune Big G, atafune nini asije akaenda kula, anasikika na moshi wa wida mdomoni. Alinengeneka kinoma noma, atafuna Big G, tafuna kila kitu, akatoka nje. Oh pastor, tulikuwa tunaomba kidogo. Vipi? Ulisahau Biblia yako. Nashukuru sana pastor. Uwe na usiku mwema, Mungu akutangulie njiani pastor. Vipi? Ni wasalimie wazee? Amna, wazee wameshapanda kulala pastor. Usijali, nadhani salamu zako nitazifikisha kwao. Basi hamna tatizo, uwe na usiku mwema. Mungu akutangulie pastor.
Binti akawa hajakamatwa kwa leo, imefeli. Tukirudi nyumbani kwao Cindy, mamake Cindy anafanya maombi na binti yake. Muda wote wanaomba. Hawa sasa ndo wana imani ya Mungu kweli. Achana na ile familia ya wauni wanywa pombe wale kule. Mama akamwambia binti yake, ilikuwaje ulivyoenda kwa mchungaji? Anasema mama, huwezi amini, nimeenda kule lakini huyo Priscilla anampelekea moto mchungaji, mchungaji haelewi hata kidogo. Yaani kila anachokifanya anaonekana anakosea, anaonekana anavaa nguo za ovyo, anaonekana Priscilla tu, kila kitu anaonekana Priscilla, mimi sionekani kitu chochote. Mama akamwambia binti yake, usikate tamaa, endelea kuomba, mimi Mungu anasema na mimi, hii nafasi ni ya kwako binti, kwa hiyo usikate tamaa kabisa. Wakiwa hapa wamekaa Peter pamoja na Pastor Jonah wanazungumza. Baba wekaja Priscilla huko, yeseke pepe pa yeseke seke seke seke, watu amina, sika la baba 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 baba, ni makofi tu, amina. Mchungaji naye akaunga yekere te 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 hirika pa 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 pa, amina amina. Cindy alikuwa pembeni hapa akaliona lile picha akaona, yani nyie hii drama mnaoicheza ipo siku mtakuja kuchemka tu. Cindy amemaliza kufanya usafi nyumbani kwa pasta, anataka kuondoka nyumbani. Sasa Priscilla inamuuma kumuona Cindy anafanya majukumu ambayo Priscilla yeye hawezi kuyafanya kabisa. Hawezi kuja kusafisha safisha hapa, sio binti wa hivyo. Kwa anaona kabisa ipo siku pasta atakuja kuona Cindy ndo mke mwema kuliko yeye. Maana yeye nguzo alokuwa nayo ni kufika hapa na kupiga biti tu za sika la baba baba baba, basi hakuna chochote alichokuwa nacho. Akamtengenezea leo mtego. Wakati Cindy anataka kuondoka, pasta kuna pesa zake alikuwa hazioni ghafla. Ikabidi pasta awaulize hao mabinti. Ghafla huyo Priscilla akaruka kwenda kwenye mfuko wa Cindy, akamwambia hivi, ngoja kwa tuangalie humu, sio unaondoka hapa wakati kuna wallet imepotea. Ile kufekua fekua hapa, mara kaibuka na hiyo wallet kutoka humo ndani. Hi hi, pasta akashangaa, Cindy, kwa nini umeniibia? Kama ulikuwa na shida hela ungeniomba tu. Cindy anashangaa, pasta, mimi sijawahi kuiba wala mimi sio mwizi. Kwa nini nikuibie? Ni miaka mingapi pasta nimekuwa nikija kusafisha hapa nyumbani kwako? Ningelikuwa na tabia ya wizi ungeona. Sasa unabisha nini wakati imeonekana? Hivi bila Priscilla kufanya hivi mimi ningejuaje kama unaniibia? Yaani ondoka tu, ondoka tu. Kiukweli Cindy limuuma na akaona kabisa mimi sijaiba jamani, nasingiziwa. Akawa ameondoka amewaacha hapa. Baada ya hapa bwana, Priscilla kikamfuata Cindy. Cindy akamuuliza Priscilla, kwa nini umenifanyia vile? Inakusaidia nini? Wewe si nishakwambia ukae mbali na mchungaji? Ulikuwa unamfuatilia wa nini? Kila siku nakwambia ukae naye mbali, hutaki kusikia. Hiyo ndo dawa ya watu ambao hawataki kusikia maelekezo. Kwa hiyo naomba ukae naye mbali kabisa, yani usimsogelee hata hatua moja. Unataka ujifanye kuone wewe ndo mke mwema, si ndio? Binti akaiwasha fegi pale pale akaanza kuivuta. Cindy anajua vizuri Priscilla nikavuta bangi fulani hivi kamoja. Kwa hiyo anajua kila kitu kinachofanyika ni mchungaji anachezeshewa shere, ila mchungaji hajajua chochote. Kibinti kimerudi nyumbani kama kawaida tu. Kinakula wida tu hapa, kina huku kiko live kinazungumza tu na mashabiki zake TikTok. Hey, mara ghafla tena mchungaji kaja. Kagonga hodi huko, watu wakachanganyikiwa. Baba anatafuta pa kuficha pombe ajui afiche wapi. Akaiweka chini ya kiti hapa. Binti alivyovaa amevaa kikahaba kabisa. Anafanya nini? Mama kaingia ndani haraka kwenda kumletea mwanae kijola hapa. Binti akakipiga kijola haraka haraka, nywele kavaa kile kitambaa chake. Yani mambo ni heka heka, mara binti kapiga magoti, baba akaanza usika baba baba. Yani mchungaji kila akija kwenye hii familia ni watu ni wanaombeana tu, ni maombi yanaendelea na yeye anaunga, anaona mambo ni mengi kweli, muda ni mchache. Humu ndani sasa ndo nyumba ya Roho Mtakatifu. Muda si mrefu mchungaji akawa amepata shida, ameanguka, akaenda kulazwa hospitali. Wote walikuja kumtizama, lakini ilipofika usiku wote waliondoka. Aliyebaki amelala na pasta hapo hospitali alikuwa ni Cindy peke yake. Usiku wa manane pasta akarudi kwenye fahamu zake, akamkuta Cindy yupo hapa. Akamuuliza, he Cindy, ina maana ulilala hapa? Akamwambia ndiyo mchungaji, kwa ajili yako nisingeondoka nikakuacha, lazima ningekuwepo hapa nikikuombea. Pasta alipenda sana alichokifanya huyu binti, na baada ya kumwambia hapo, pasta akamwambia, sasa kwa nini lakini, mbona unaonekana ni binti mwema, ni binti mzuri kabisa, una roho nzuri, kwa nini uliniibia? Binti akasema, mchungaji, mimi sikukuibia. Kilichofanyika siku ile ni Priscilla ndo alionitengenezea ule mtego ili nisiwe tu karibu na wewe, lakini mimi siwezi kuiba. Kivipi Priscilla hawezi? Priscilla ni mtumishi wa Mungu, Priscilla ana upako, ana roho wa Mungu, muda wote akitembea unauona kabisa kuna moto ndani yake. Kwa nini afanye kitu kama hicho? Binti akamwambia pasta, huwezi kunielewa, lakini ipo siku Mungu atakuja kukufunulia tu, utanielewa ni nini ninachokizungumza. Pasta ametoka hospitali akaja nyumbani kwao Cindy kuja kutoa shukrani kwa sababu Cindy alimfaa sana wakati pasta akiwa anaumwa. Baada ya kutoa shukrani wakazungumza sana kuhusu Priscilla. Bado pasta hataki kuamini kabisa kila anachoambiwa kuhusu Priscilla. Pasta ikabidi aanze kutoa maombi kwa huyu binti. Sasa pasta ana changamoto moja, akishikana mkono tu na mtoto wa kike, yani ni kwamba mtalimbo unaenda mnala. Pasta ana ugwadu kweli, maana pasta Ana mke alafu miaka mingi kweli hajaichachua, kwa hiyo lazima aanze kuchanganyikiwa. Pasta akiwa ameshikana mkono na huyu binti wanaomba, baba mbariki huyu binti, kamtizame, tizama haja ya moyo wake, sika la baba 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 baba, amina. Ile pasta asimame, mtalimbo mnala kama kawaida. Cindy akaiona hii, macho akamtoka kweli. Pasta anaishika tu, oh, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nini pasta, wewe utakuja kubaka washirika wewe. Cindy akaona mchungaji hapa imekuwaje? Mchungaji anazidi tu kuficha ficha mtalimbo usionekane, lakini ndo mtalimbo unaonekana na Cindy ameuona, akaona pasta na upwiru huyu. Mambo yatakuwa mengi hapa. Pasta, nitazidi kukuweka kwenye maombi yangu, nitakuombea Mungu akusaidie. Amina, niombee mshirika wangu, najua hii hali isinitokee tena kiukweli, na hisi ndo mtihani na ndo jaribu langu ambalo Mungu ameamua kunipa. Pasta akajichenga hapa. Ile pasta ameondoka nje, mara akakutana tena na Priscilla, wakashikana mikono, sika la baba baba, zikaanza tena ni maombi ya kutosha tena, akishikana mikono na mtoto wa kike kama kawaida. Mtalimbo unaenda mnala, mtalimbo ukaenda mnala tena. Pasta na upwiru unamsumbua kinoma, watu mabinti wote wanaona pasta una hatari kinoma noma. Sasa kinachoendelea kati ya Peter pamoja na Priscilla, Priscilla na mimba ya Peter. Na hapa akaja kumwambia Peter akitaka Peter ampe pesa ili atoe mimba, maana tayari mchungaji ameshamchumbia Priscilla, so Priscilla anatakiwa awe mama mchungaji. Kuendelea kubaki na mimba ya Peter haiwezekani, inabidi waitoe. Peter akagoma, mimba yangu haijawahi kutolewa hata siku moja. Na Peter alivyoona akichelewa huyu binti anaweza akaichomoa hii mimba, Peter akaja mpaka nyumbani kwao Priscilla na akawaambia wazazi wake kuwa binti yao ana mimba yake na anataka kumuoa, kwa hiyo ni vyema wazungumze na binti yao. Hawakuamini, wamempambania sana huyu binti aolewe na Pastor John, kumbe anatoka na Peter na ana mimba ya Peter. Hiki hakitawezekana kabisa, wamefanya upumbavu. Binti akaitwa hapa na yeye akakubali kabisa kuwa na mimba ya mwamba, lakini hataki kuoana naye, kama vipi waitoe. Familia ikagoma, utaolewa naye tu, tunakupambania, kumbe ni mpumbavu. Binti wamepishana na babake, akampasua babake, baba akakata moto, akaja hospitali. Sikavuta bangi, akakoka, akichanganyikiwa, kanaweza kakafanya chochote. Kaja hospitali, pasta naye kaja. Pasta kuja anamkuta mama anamsema mwanae, umebeba mimba ya Peter, ni mpumbavu. Wewe umefanya vitu vingi vya ajabu, unamtengeneza Cindy anaonekana ni mbaya, kumbe ni kishetani kivuta bangi kilevi kimoja. Pasta akasikia yote, akaingia akaanza kusema kumbe hivi ndivyo ilivyo, binti ni mvuta bangi, ana mimba ya Peter, kumbe oh. Mimi nilikuwa najua na utukufu wa Mungu, kumbe ni mlevi. Amna pasta, unajua. Sasa Peter naye hakuwahi kumwambia mshikaji wake kuwa yeye na kile kibinti wanatoka na muda wote hadi mchungaji anamchumbia yule binti. Peter alikuwa kimya. Ikabidi Peter aje kutubu kwa pasta, unajua pasta, nilikosea mbele zako na mbele za Mungu, nilikuwa naomba pasta nisamee sana kiukweli, sikujua namna gani ningekwambia. Pasta akaja kugundua mtu mwema kumbe ni Cindy. Pasta akaanza kujirudisha mikononi mwa Cindy tena mdogo mdogo. Cindy akamwambia, nilijua tu wakati wa Bwana ndo wakati sahihi. Hakika huu ndo wakati wa Mungu. Umekuwa wakati sahihi, amekufunulia kila kitu pasipo kusema kwa kinywa changu. Maana ningesema mimi ningeonekana mimi ni mnafiki. Pasta akasema, huwezi amini kilichonichanganya, Priscilla ana mimba. Binti akamwambia ana mimba ya Peter. Pasta akashtuka, ulikuwa unalijua hili? Akasema ndiyo mchungaji, ukijifanya walooni sana watu tunakaa mbali na wewe, maana hata tukisema utaona tunaongea vitu vya mwilini. Kwa hiyo tulikuacha tu Mungu akufunulie, ila mbona tunajua tu watu kibao, wewe tu ndo ulikuwa hujui. Pasta akaona kumbe inabidi turudi mwilini wakati mwingine ili tuende sawa na watu, maana tukijifanya tuko rohoni sana humu makanisani tutapishana na watu, kwa sababu hii dunia sio ya roho, hii dunia ya mwili. So ukijifanya huko rohoni sana kila siku utakuwa unaona wenzako watenda dhambi, wewe ndo mcha Mungu tu peke yako, alafu utakuja kujikuta huko peke yako. Mimi naitwa John na hii hapa ni Movie Bank. Hey jamani, tuoe tu tukifika wakati wa kuoa. Bye bye.